Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi amma ba'd. Tumeingia kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kiini cha mwezi wa Ramadhan, kumi la fursa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nitumie nafasi hii kujikumbusha, lakini kukumbusha pia wewe mambo matatu muhimu ya kuzingatia tukiwa ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la kwanza, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa sababu ni fursa ya ibada. Tumuombe sana Allah azza wa jalla msaada, atufanyie wepesi na atutie nguvu na atupe taufiki katika kuzifanya ibada kwa wingi ndani ya hili kumi la mwisho. Bila ya msaada wa Allah si lolote, si chochote. Inawezekana una nguvu, una siha, una afya. Usitegemee nguvu yako, siha yako, afya yako, bali mtake msaada Allah azza wa jalla. Jambo la pili, kumi la mwisho ni kumi ambalo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anajitahidi katika ibada sana, nasi tujitahidi sana katika ibada, tusipoteze muda, bali tutumie muda vyema usiku kwa mchana. Anasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kana nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadhan, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam linapoingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan, shadda mizara, anajifunga kibwebwe, bi maana anajitahidi katika ibada, wa aiqadha ahla, anawaamsha watu wake, wa ahya laila, na anahuisha usiku wake akiwa anafanya ibada. Tumwige Mtume alayhi salatu wassalam kwa namna alivyokuwa anafanya ndani ya kumi la mwisho mwezi wa Ramadhan. Na saa ya tatu na ya mwisho, tukithirishe kuomba ile dua ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alimfundisha Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Bi Aisha aliwahi kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, lau nitaudiriki usiku wa Lailatul Qadr niseme nini? Akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kithirisha hii dua kila usiku ndani ya hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni nasaha kujikumbusha nini mwenyewe pamoja na wewe, ili tujifunge nasi vibwebwe ndani ya kumi la mwisho na tujitahidi katika ibada, tutumie muda wetu vyema, asa Allah akatujalia miongoni mwa wale ambao wataudiriki usiku wa Lailatul Qadr wakiwa katika khairi, ibada, taa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.